Prison. Akapata garanti kushimu kwa alitupiwa. Na kurudishia tena, kama ukaanza na Mungu, garanti na kuwaka. Daniel kisa alianza na Mungu, kisa alikuwa na Mungu ndani ya shimo ya simba, Mungu akamgarantia na masimba simukule. Oh, Mungu abariki yule mwana na comprendre. Kadiri uko nasema amene, Mungu yuko na jimpose ndani yako. Hata hakuwake hii mwaka atakuwa. Nasema hata Mungu yakuwaka naye hii mwaka ushakuwa naye. Ninahakikisha kabisa nyumba yako Mungu aishaingia. Oh, nipe amene yako, mimi naendelea zaidi. Nasema leta amene ya mafuta, mimi naendelea zaidi. Kadiri unasele Mungu ndani ya nyumba yako. Haleluya. Mungu akianza fasi anataka garantie ya protection. Te ukikuwa na makuta anakupatiaka batu bakwanza kukulisha, au yalomba banaanza kukupa. Kufika yako chuni bana Mungu amebeba mupe. Kwa mtu kukupa kitu inabidi Mungu akoseshe roho ya mtu amani ndio akupe. Wengi wanalaumu mafamilia zao, sema haba nisaidie yake mimi. Oh, ukiwa na Mungu, Mungu atabakosesha amani, hataki majise kitakupatia makuta yake. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usione ni wazao wa Adamu na Eva. Baada ya kuzaa Kaini wakamzaa Abeli. Sikia sasa hapo itilafu. Kwa hao watoto wawili, cha kwanza chote kinakuwa cha Mungu. Kwa Faransa tunaita premise. Kwa Kiswahili kinaitwa malimbuko. Amen, amen. Unapozaa mtoto kama hakumilikiwa na Mungu, kwanza kenye kitafuata ule mtoto ni shetani atamumiliki. Ye peke na mapendo ataingia kwa mtoto. C'est pourquoi toka kibiblia utaangalia watoto wote wa kwanza hawakufaulu maisha, hawakufaulu baraka za Mungu. Kwa nini? Hawakutolewa kwa Mungu kama vile akuwa wa kwanza kwao. Utaona kawaida kama mzazi na baba wanazaa mtoto wa kwanza, wanampa malezi, wanambembeleza kusema tumepata mtoto wetu wa kwanza, wanamweka kama vile stati kwao. Wengine hata kanisa wataenda tena, ule mtoto anakuwa kama vile stati, basi mguse, na mwisho shetani atakia kuingia kuu. Paski hakuna mtu. Ukienda katika Biblia mzuri, Mathayo 12 shairi yake ya 42 inasema pepo ikitoka mtu inaenda, aseme inajiuliza, nikaangalia kama hakuna mtu mie niingie. Sasa shetani ataangalia maisha yako, mwaka unaanza Mungu haiko. Shetani ataangalia kujamaa yako, Mungu haiko. Atasema acha niende nikaingie pale, mwaka ishaanza, acha nikaingie. Hivi mwaka unaanza, gouvernement ya Kongo inaanza panga miradi, inaanza fanya bajeti. Benye bana makazi wapokee makazi, benye bakuna mshahara wapokee nini? Kama dunia iko napanga vile, en plus forte raison Mungu aliumba hiki kidunia kyote. Kabla mwaka ianze, Mungu anaanza kufanya budget yake. Anaangalia sema 2024 mama fulani alipita magumu, jamaa fulani iliishi magonjwa na matatizo. Anaangalia sema watumishi wangu waliteseka lakini hawakupata chochote. Budget inapangiwa. Nilikuwa nikilala leo natembezwa na Mungu mwali ya juu, na mwisho nikapewa ingine simu kubwa ya kuanza kuongea naye. Mara moja nikaona wako kwenye meza wananipa kioo kubwa, wanaanza nionesha, mpaka nikasema leo itakuwa ajabu kwenye kanisa, mwenye atakosa basi nimemuona.
Barikiwe Mungu, wewe uko hapa. Uko sélectionné leo. Na kutabiria nasema uko sélectionné leo. Mpartage céleste na osha kuwa sélectionné.